Kwa nini unanijaribu?
Shilemoke, shilemoke.
Hapana mkuu wangu wa zamani, nimekuja tu kukusalimia, maana msibani hatukusalimiana. Bila shaka ujio wako na kitu ndani yake.
Hilo sio jukumu lako.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandeka kindaikwa.
Mume wangu. Mume wangu samahani, kama nilivyokuambia jana, nilikuwa naomba niende kwa kaka nikaongee naye mara moja.
Nakumbuka. Sawa, unaweza ukaenda, lakini usichelewe.
Sawa.
Dada. Hey, jamani dada.
Wow.
Mzima.
Mzima mdogo kadi wewe kwa chibonge.
Za huko.
Salama.
Karibu.
Asante bwana.
Umependeza.
Asante. Wewe tena.
We Kipunje. Ina maana kwamba humuoni dada?
Nimemuona.
Achana naye mdogo wangu Adela. Huyo bado ana hasira na mimi. Wewe mwache. Dukuduku lake likimwisha ataongea na mimi, hata usiwaze.
Huyu dada mjini hapa kaliki, anakimbilia kijijini.
Samahani, naweza nikakusaidia?
Hata usijali kakaangu.
Nywele nzuri sana.
Wewe ni mgeni hapa kijijini?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa kijijini. Makazi yangu ni mjini, ila huku nimekuja kumtembelea kaka yangu. Pia mjini wananiita Password, ila hapa kijijini wananiita Kavungu.
Nashukuru sana kwa msaada wako kakaangu.
Usijali, nimekusaidia kama binadamu mwenzangu.
Halo. Ni habari yako? Safi. Mimi nilishafika. Ya, na natarajia kuanza kazi yangu leo. Yes, kuna muda unanipigia sipatikani kwa sababu mtandao unasumbua sana. Ah, okay. Basi sawa, kama utaona sipatikani ujue tu ni mtandao unasumbua, lakini niko sawa. Sawa, asante. Sawa.
Ah, vipi?
Shwari, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Shwari, shwari.
Amani ndugu yangu.
Makoloboi, kulikoni saizi hapa? Maana sio kawaida yako. Nyumbani kuna tatizo?
Wala mna tatizo lolote lile. Isipokuwa tu Sijapenda kukaa nyumbani. Nimekaa nyumbani naona sielewelewi. Kwa hiyo nilikuwa nipoona sielewelewi nyumbani, nikaona bora nisogee hapa kidogo nipate upepo hivi.
Na vipi shemeji yupo?
Shemeji yako yupo? Shemeji yako yupo, nimemwacha huko nyumbani. Ila tu asubuhi leo kaniaga aenda kwa kakake kuzungumza naye, sio na mazungumzo gani na kakake, vikao vyao hivi visivyoisha. Nikamwambia nenda tu.
Sasa na kuhusu yale matatizo yake bado yanaendelea au yameisha?
Na mtihani ndugu yangu Mbwembwe, na njia pekee ya kuweza kumaliza matatizo yake mke wangu, nimekaa nikatafakuri, majibu nimeyapata, ni kumtafutia tu mwanamke mwingine.
Kama nilivyokuambia rafiki yangu mchokozi, imebidi tu ili swala nivalie njuga mimi mwenyewe, maana mume wangu hata haeleweki, hafuatilii kwa lolote hili swala. Na hapo unavyoniona naelekea kwa kaka nikajue jinsi gani ya kunisaidia.
Pole sana rafiki yangu Mkera. Sawa, we nenda huko. Ukisharudi pitia hapa, unipe mrejesho. Sawa?
Sawa.
Sawa, nikutakie safari njema.
Ndugu yangu Makoloboi, mwanamke wako wewe kama ningempata mimi katika maisha yangu ningekuwa na faraja sana na amani. Tena ningekuwa na maendeleo makubwa sana. Ila kama kipipi mke wangu mimi na kukabidhi wewe asubuhi, jioni namrudisha Mbwembwe, chukua mkeo.
Kwa kivipi? Kwa kivipi? Hapana, hapana. Hebu tuachane nayo. Bwana, lile zoezi la kutafuta wateja kule sokoni mimi nishafanikiwa tayari. Sijajua wewe shambani kule umefikia wapi?
Kule mwenye shamba nimeonana naye na nimezungumza naye, ila hatuwezani naye kiukweli.
Ukiwa na maana gani?
Ana tamaa sana, fedha tunayotaka sisi na anayotaka yeye vitu viwili tofauti. Kama tutampa pesa hiyo, maana yake sisi hatutapata maslahi yote.
Sasa Mbwembwe, mnashindwana wapi?
Pesa anayotaka ni nyingi,
Nimelipata wazo. Kwani tusiende kuzungumza naye? Hatuwezi kushindana naye.
maana yake wawili ni wawili tu. Sasa kule bondeni kule tukienda, kuna sehemu wanauza udongo kule.
Unataka kujenga?
Amna udongo wa kula, si unajua ukirudi nyumbani bila zawadi kinyonge.
Nafikiri hatuwezi kukosa huku. Wewe twende tu.
Basi sawa.
Samani, nakuomba. Habari.
Salama, niko safi.
Samani, naomba nikuulize. Eti naweza kupata hapa labda saluni au sehemu ambayo ina maduka maduka labda? Kwa sababu mimi hapa ni mgeni.
Watoka tengeneze tu nywele safi msuko. Sasa hapa yani kutoka hapa hadi kuelekea kwenye senta kubwa ya Mkuranga ni mbali, ni ruti. Labda tu hapa cha kusaidia ni kuelekeze. Nyoka na hii barabara, sawa? Ukifika kule mbele utakutana barabara kubwa ya lami. Kwa pembeni kuna bodaboda. Maana bodaboda ukiambia tu nipelekeni kwenye senta kubwa ya Mkuranga wanakupeleka. Nauli ni buku tu. Hapo utakutana na maduka, saluni, utatimiza haja zako zote.
Kwa hiyo kwa hapa siwezi kupata.
Hapa huwezi kupata hapa. Hapa huwezi ukapata saluni. Sema kitu kingine ambacho umechelewa, ungeniwahi asubuhi. Maana nilikuwa naelekea na mimi huko Mkuranga kwenda kushona shona tunda tangu kwa fundi. Kwa hiyo umeshachelewa.
Sawa, asante.
Haya.
Sasa Bwaga, nimekuita hapa mimi mwenyekiti wako.
Najua.
Rais wetu kazungukia vijiji vingi, kikiwemo na hichi cha kwetu cha Mkuranga. Kagundua wale watu wa zamani, na maanisha mabibi na hata vijana, ni mabumbumbu. Ndio maana unaona amerekebisha shule zote. Sasa hivi kila kijiji kina umeme, kila kaya unayopita kuna maji. Hayo ni maendeleo. Ni maendeleo. Lakini la mwisho, kama nilivyokuambia, ametambua kabisa rais wetu kwamba wengi hawajasoma. Walimu tayari wameandaliwa kutembea katika vijiji vyote ikiwemo Mkuranga.
Sawa sawa.
Ninakupa daftari hili na kalamu hii ya penseli. Kalamu yangu ya biki siwezi kukupa kwa sababu kuna dokumenti zangu nataka niziandike vizuri. Pita kila kaya, kila mtu mwandike hapo jina ambaye anahitaji kwenda kusoma MEMKWA.
Mama. Kama vinachekesha nisicheke mwenyekiti. Acha nicheke kidogo. Unajua sawa bana, sawa. Anyways, napiga mahesabu kwamba kuna wale mabibi, kuna wale wazee walikimbiaka shule nzizo. Hayajui kusoma A A to Z W Concord I was again. Hayajui. Napiga mahesabu sasa, ametupia zile sketi. Yameng'aa, yamefanya mng'alo. Uwe! Tatongoza. Mwenyekiti anachapikia ujinga.
Hapo hapo kwa hayo mazee. Yale mazee yalitamani kulima tu, hayakujua kwamba lazima tuijue shule ili tuwasaidie watoto wetu. Sasa wewe nenda ukaandike, alafu mimi chochote kitu nita
Masuala ya Pujali Mehela, Ankara, Yulo. Sasa kwa vile umenipa nguvu na gia kukanyagia mafuta, acha nikachape kazi. Nikazunguke kwenye kijiji cha Mkuranga na vijiji jirani, nikawape habari njema. Sasa mwenyekiti, mimi
ili na lenyewe jinga tu. Pumbavu.
Mjomba, samani.
Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja. Nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji atakiunga na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa,